Jina langu naitwa Esther Meshaki Ngoliga. Changamoto za maji, tunapata shida wananchi wa Mazae. Tunaamka saa 9 za usiku, tunaacha watoto wamelala, wengine wana wanafunzi wanakosa maji hata kwenda shule hawaendi. Mpaka sasa hivi hatujapata maji, madumu yamejazana, maji hayatoki. Wengine tunaenda mpaka Kikombo kuchukua maji.
Kero ya maji kuhusu kama maji yetu haya yalikuwa ni maji ni mengi mno, ila shida iliyofanya mpaka maji yanakuwa yanasumbua kugawanya maji, kila mtu anachukua bomba. Kwa hiyo ina maana wangeacha kwenye vituo maji yangekizi sana. Yaani ndio changamoto kubwa zaidi hiyo.
Changamoto ya maji ipo. Maji yetu kwa sasa hivi ni machache kulingana na miundombinu. Kwanza moja imeshachakaa, na hiyo miundombinu inatakiwa gharama nyingi sana. Kwa sisi kama kijiji, uwezekano wa kukamilisha hilo hatuna. Labda tu tunaomba serikali kuu iweze kutusaidia ili kutuboreshea miundombinu. Hilo sio sahihi. Mapato na matumizi huwa tunasoma, lakini changamoto iliyopo kwamba wananchi tunapowatangazia kwenye mikutano ya hadhara hawawajibiki. Kwa hiyo wanakuja wananchi wachache, wale ambao hawana uelewa wa kuuliza maswali, wanaobaki ndio wajuaji. Hao wachache ambao wakitoka kwenye mkutano wanawauliza kilichosemwa kwenye mkutano, wao sasa ndio wanaanza kujadili, ilitakiwa muulize hivi, ilitakiwa muulize mapato hayo, lakini kumbe kuna umuhimu maswali ili hata na sisi tuweze kupata ubunifu, wapi inatakiwa tuparekebishe na wapi tuanzie wapi. Ila sasa wanapokuwa wapo majumbani, ukiwaitisha kwenye mkutano hawahudhurii.
Sheria mpya ya maji hii ya mwaka 2019, sheria namba 5, tunayo mamlaka pia, yaani tuna mandate. Zamani tulikuwa tunaita kwa Kiingereza sema Community Owned Water Supply Organization au COWSO.
Yes.
Unaposema COWSO, hii neno O maana owned. Owned maana yake jamii ina uwezo wa kumiliki kila kitu, kuendesha, yani kila kitu, hamwezi kuwaingilia. Kikubwa tu sisi kama ngazi za juu ni ushauri na kuwapa miongozo na kuwasaidia kwenye maeneo ambayo wao yana level kubwa zaidi kuliko wao ya saa kiufundi, kifedha na kiutawala, kuwasaidia kwenye maeneo hayo. Lakini kimsingi maeneo yote wanaweza kujisimamia. Lakini kwa mujibu wa sheria mpya hii ambayo imeanza sasa, haziitwi tena community owned, zinaitwa community based CBOs, sio COWSOs, zinaitwa CBOs. Community based tafsiri yake ni kwamba wao tena jamii hawa own ule mradi, ila wanakuwa base. Kwa mfano, hicho chombo cha watumiaji maji kinaweza kikawepo, lakini kinaweza kisiwe kinafanya yale majukumu ya kila siku kama ambavyo awali kinafanya.